Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, Mchungaji Alex Mapanga, analo neno la kutuambia jioni hii ya leo. Naomba tuunganishe mikono yetu, tupige makofi kwa ajili ya mwenyekiti tafadhali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wanandoa, sijasikia sauti yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono hivi wanandoa. Wow. Nzuri sana, si ndio? Amen. Basi kwa heshima kubwa na mbele za Mungu nimkaribishe Askofu Mbeba Maono Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare ili aweze kuja kutufungulia sherehe yetu kwa maombi. Naomba tusimame tupige makofi anapokuja mbeba maono askofu wetu. Naomba piga makofi ukishangilia kwa nguvu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha rasmi mahali hapa Ubungo Plaza kwa ajili ya sherehe ya kuwapongeza wanandoa. Naomba basi mkae chini muweze kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Leo ni siku maalum ambayo tumeitenga kuwa sherehe ya wanandoa. Wanandoa ambao wameishi pamoja miaka 5, miaka 10, miaka 30, mpaka 40, mpaka zaidi, wanahitaji pongezi. Kuishi na mtu kwa miaka yote hii hakika ni mkono wa Bwana. Peke yako hutaweza, ni Bwana kakuwezesha. Kwa hivyo hongera sana. Lakini pia nachukua nafasi hii kwa niaba ya wakina mama kuwashukuru wakina baba wote kwa ajili ya kuweza kutuchagua, kwa maana hakika wanawake ni wengi na dunia inasema wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini baba huyu akaweza kukuchagua wewe, si ndio? Kwa hivyo tunasema wakina baba, asanteni sana kwa kutuona, kwa kutuchagua, kwa kutuoa na hata kuishi na nyinyi. Baba huyu tangu amekuoa umekuwa ukiomba hela, pengine kwa kunong'oneza, naomba hela, pengine kwa kuandika kinoti, pengine kwa kumwambia waziwazi, lakini amekuwa akitunza familia miaka yote bila kuchoka. Hakika na wakina baba hawa wanahitaji pongezi kwa kutujali na kwa kututunza. Tuwapigie makofi. Asanteni sana wakina baba. Pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakina baba niwashukuru wakina mama kwa kazi nzuri wanayoifanya, ya kwamba hakika kila siku wanapika, kila siku kama chai, kama chakula cha mchana, cha jioni. Wakiosha masufuria yanaweza kufika hata Kenya. Kwa kweli wanawake hawa wamepika. Ni lazima tuwashukuru wakina mama, asante kwa mapishi mazuri, kwa kutunza watoto na kutunza nyumba. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru wakina mama kwa niaba ya wakina baba, jamani, kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mmefua nguo, hakika mmepiga pasi, wakina baba wanaonekana vizuri, watoto wetu wanakuwa wasafi kwa sababu yenu. Wakina mama ni madobi wazuri. Ninaomba pia tuwapigie makofi wakina mama kwa kazi nzuri walioifanya. Nguo zao kama zingeanikwa, nafikiri kamba ingefika Nairobi au Uganda, kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ya kupongezana na kutiana moyo. Ninaomba basi mama, fungua masikio, na baba fungua masikio yako.
Leo kwa siku moja tu tumesema angalau tukae pamoja, tutiane moyo, tuweze tena kukumbushana mambo ya zamani. Ni vizuri sana kukaa pamoja. Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya furaha. Naomba basi kwa heshima na taadhima, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kama una mume wako, kama una mke wako, mwangalie usoni, mgeukiane, mwangalie usoni. Alafu ni kipindi kizuri tu cha kumwambia kwa kweli, I love you, asante, wewe ni mama mzuri, wewe ni baba mzuri. Kiwezekana nimuombe Askofu Ndege aje kuomba kwa ajili ya wanandoa wote. Naomba mahali ulipo mkumbatie mume wako au mshike mikono. Ni vizuri mpokee maombi maalum. Pokeeni maombi maalum.
Okay, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante tena kwa jioni njema uliyotupa. Asante kwa fursa hii ya kukaa pamoja kama wanandoa na kukumbushana yale ambayo Baba pengine tuliapizana au kuahidiana hapo nyuma. Na Baba, asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa, kwa kuwa Roho Mtakatifu uko kwa ajili ya kufufua na kuibua vile ambavyo vilizimika ndani ya maisha yetu ya ndoa. Na si neema yako ikatufunika na kutuwezesha. Mguso wa mkono wako ukathibitika katika maisha ya kila mmoja kwa utukufu wako Yesu. Asante kwa kuwa hakuna atakayeondoka hapa akiwa amenyong'onyea, bali kila mmoja akawe na furaha uliyoikusudia, akawe na amani uliyokusudia. Tupe furaha tena, turejeshe ile furaha yetu tena, turejeshe ile mahusiano yetu tena, turejeshe ule muunganiko wetu tena, na neema yako ikatuwezesha katika yote. Kwa utukufu wako Yesu Kristo wa Nazareti, nabariki na kuachilia neema hii juu ya watu wako. Amen.
Asante. Naweza kukaa, naweza kuketi. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bado tuko kwenye maombezi, lakini pia mmesikia kuna corona, mmesikia kuna mambo mengi mengi hapa na pale, mvua imezidi. Naomba basi tufanye maombi maalum kwa ajili ya taifa. Neno la Mungu linasema kabla ya mambo yote, naomba sala na dua na maombezi yafanywe kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya taifa letu, lakini zaidi sana kwa ajili ya uchaguzi. Ndamuinua basi kwa heshima na taadhima Bishop Dunstan Maboya aweze kuja kuongoza maombi haya. Karibu Bishop Dunstan Maboya.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa uzito wa maombi haya tunataka tuombee, na tukijua kabisa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunamwomba Mungu akaijaze nchi yetu amani. Na Biblia inasema sisi ni chumvi ya dunia, hata chumvi ikiharibika tutateni, kwa sababu sisi ni chumvi, hatuna budi kuliombea taifa letu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kwa kumheshimu Mungu tusimame tena. Nitawachosha kidogo, lakini niko kitu kimoja muhimu sana tuweze kusimama. Nataka tuimbe wimbo wa taifa, afu baadaye tumshukuru Mungu. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, wabariki watoto wa Afrika.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Basi tukiwa kwenye utulivu tuombe. Baba Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Wakati ulivyoumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, uliiweka alama ya Tanzania. Na Mungu ndiye wewe uliyekuwa umesimama ukatuweka katikati ya milima na mabonde, nchi ambayo imezungukwa na utajiri mkubwa ulioko baharini na ulioko chini ya ardhi. Tunasema jina lako libarikiwe. Baba, ushahidi upo na macho yetu yako wazi. Wakati mataifa yote duniani yalipokuwa yanahangaika kugombea haki zao, yalimwaga damu, lakini Tanzania hatukumwaga damu. Tulipokea uhuru wetu kwa njia ya amani na mazungumzo. Tunasema jina lako libarikiwe. Tunalishukuru jina lako Mungu kwa ajili ya wasisi wetu wa nchi hii ya Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye amesimama mbele za haki, Sheikh Abeid Aman Karume ambaye ametangulia kwa hekima na busara na misingi walioiweka ambao watu wengi tunakulia kwayo. Tunasema asante kwa awamu ya kwanza, asante kwa awamu ya pili, asante kwa awamu ya tatu, asante kwa awamu ya nne na asante kwa awamu ya tano. Kipindi hiki sasa tunaelekea uchaguzi. Tension zimekuwa kwa baadhi ya watu wenye sababu zao za kibinafsi, lakini naomba Mungu tension zote zikapate kuondoka. Mambo ambayo tumeyasikia katika nchi jirani, katika nchi mbalimbali hapa duniani, basi Mungu yasitokee kwetu. Amani yako ikadumu juu ya taifa letu. Ukawabariki viongozi wetu, tukianza na kiongozi wetu mkuu wa nchi, ukapate kwenda kumbariki na wasaidizi wake wote walioko chini. Mungu ukawabariki, ukawazidishie hekima na maarifa na kulifanya zoezi hili liwe la utulivu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukawabariki na kuwalinda. Tunaweka viongozi wote wa vyama vya kisiasa wote kwa ujumla wake, kila mmoja akawe na mwelekeo wa kuleta amani na umoja wa kitaifa. Baba, tunaomba baraka zako Mungu katika uchaguzi huu, watu Mungu ukapate kuwa wa amani na ukapate kuwa wa utulivu, na matokeo yatakapotokea basi yule aliyeshinda na awe mshindi, na atakayeshindwa akubali kushindwa. Ninakushukuru kwa sababu historia yetu inajionyesha wazi ni nchi ya amani, na tunatangaza amani katika nchi yetu, na tunatangaza hakutakuwa na vurugu, tunatangaza hakutakuwa na shida, tunatangaza hakutakuwa na vifo visivyo na sababu. Tunatangaza ya kwamba watu watapiga kura zao na watu watayakubali matokeo. Asante Mungu, kwa maana ni wewe uliyesema kura ukomesha mashindano. Basi Mungu ukayakomeshe mashindano hayo. Lakini kwa wakati huu tunaliweka taifa letu mbele zako Mungu, ukalibariki na ukabariki vyombo vyote vya dola na usalama, ukabariki viongozi wote ambao umewapa dhamana ya kuongoza nchi hii, na amani yako ikadumu Tanzania. Katika Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Bariki sana, asante.
Asante Bishop Maboya.
Naomba tumpigie makofi mbeba maono.
Ongeze makofi mengine tena zaidi. Asante sana kwa ufunguzi. Tunaendelea na ratiba ya kwetu. Nimuombe Bahati Bukuku anatuletea wimbo mmoja. Tuunganishe mikono yetu, tupige makofi.